Na ukitazama nyuma yangu hapa ni uwanja unaitwa Uwanja wa Magufuli, ambapo ndipo pametumika kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho kwa wakazi wa Chato, mkoa wa Geita, lakini na mikoa mingine ambayo wameweza kufika katika maeneo haya hapa. Lakini jana ilikuwa ni amefika jioni na watu walikuwa ni wengi sana wamejitokeza kutoka maeneo mbalimbali, na maeneo ya Chato yakawa hayatoshi kuweza kuwamudu watu, yani kwa maana kupata sehemu za kulala. Watu walilala humo barabarani wengi sana. Leo wameridhika, wameaga, wameondoka, lakini bado kuna wengine wanaamini bado wana haja ya kuendelea kufuatilia huu msiba. Na hapa kama unavyoona hawa ni miongoni mwa Watanzania. Nikisema Watanzania maana yake ni makabila na watu waliotoka maeneo mbalimbali ya nchi wamekusanyika hapa na wanaendelea. Wao wamenisema kwamba wataniambia sababu ya wao kuwepo hapa hadi muda huu. Ukiangalia majira haya sasa hivi ni saa 4 takriban inaelekea, lakini nataka nizungumze TBC Online, mfuatilie muone ni vitu gani, ni kwa nini wameamua kuwepo mpaka hapa kwa muda huu. Habari ya sasa?
Salama sana, amani na upendo idumu milele.
Labda unaweza kutuambia kwa nini mmekusanyika muda huu hapa pembeni ya uwanja ambao umetumika kumwaga na Watanzania kutoa heshima za mwisho watu wa Chato na Geita na mikoa mingine. Kwa nini mko muda?
Ahimidiwe Jah Rastafari Haile Selassie I the Majesty I. Kwanza kabisa mtangazaji, kwa majina naitwa Mfalme Bagaile. Mimi nimetokea Mwanza, ni kiongozi wa imani ya Rastafari katika nchi ya Tanzania. Imani yenyewe tunaiendeleza katika matendo ya huruma na unyenyekevu. Jambo kubwa niweze kusema tu kwa watazamaji, dunia nzima saizi inatambua kwamba Watanzania tuna tukio la simanzi limetokea. Kilichotukusanyisha kwanza hapa kabisa ni kuja kwa ajili ya kumwaga mpendwa wetu, kiongozi wetu, mtawala aliyekuwa amesimamia nchi kwa haki na ukweli. Kwa hiyo tukio lililotukutanisha hapa ni kwa ajili ya kumwaga mpendwa wetu Pombe Magufuli aliyekuwa mtawala wetu na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza kabisa kwa mtazamaji aelewe, siri ya kuwasha moto hivi huwa ni kufungua nuru ya upendo. Toka kale walipovumbua mababu zetu moto, ukianzia kwa kina Mwana Malundi, ilikuwa ni ishara ya kuzalisha upendo wenye maadili na miko. Maana yake kikome kinawasilisha maongezi yaliyo na tafakari ya maadili kwa vijana, matafakari ya maadili na miko kwa wanawake. Kwa hiyo sisi kufanya tukio hili hapa, kuwasha kikome katika kusanyiko la watu wote hawa, ni ile kuonyesha kwamba Tanzania imeachwa kwenye nuru ya upendo na kiongozi wetu Magufuli. Kwa taswira ya imani ya Rastafari, ni mtu wa namna anayeishi kwa kudumisha amani na upendo. Kiongozi wetu huyu mtawala Mheshimiwa Pombe Magufuli alipenda watu wote, hasa kwa wale waliokuwa wanyonge. Kwa hiyo kwa mtu yeyote aliye na utambuzi wa ubinadamu, wa utu, hauwezi ukashindwa kulifuatilia hili tukio la kuja kumuhifadhi katika udongo wake wa haki, kwa sababu yeye ametuachia nuru njema sana iliyo ya mshikamano. Huu mshikamano tukiuenzi, maana yake tutakuwa tuko katika nafasi nzuri sana siku za usoni, hata watoto wetu wataweza kuja kuishi maisha yaliyo na usawa kupitia hekima na maarifa aliyotuachia kiongozi wetu. Kwa hiyo mimi nimempenda sana kuhudhuria hata mazishi yake kwa yale aliyoniachia ya mahusiano mazuri kwa jamii. Mkubwa amheshimu mdogo, mdogo amheshimu mkubwa, tajiri amheshimu maskini na maskini amheshimu tajiri. Pawepo na maisha ya usawa, ndio aliyoyapigania zaidi na ndio aliyonifurahisha mpaka nije nifike kuhusika kwenye tukio hili.
Kuna rasta mwingine hapa, labda tuambie anaitwa nani na ametoka wapi na kwa nini yuko maeneo haya.
Ahimidiwe Jah. Kwa majina naitwa Mkushi Makoba, nimetokea Kahama, ni kiongozi wa imani ya Rastafari ukanda huo Kahama yote hiyo. Kikubwa tunachomwenzi kiongozi wetu ni kuirudisha asili. Ameirudisha asili, ameienzi asili kwa vitendo, sio kwa maneno tu, kwa vitendo. Tumeona katukumbusha kwamba toka zamani si tulikuwa tuna tiba zetu za asili, tuna dawa zetu za asili.
ambazo zitatumika katika tiba zetu, zitatumika katika mazao yetu, na sio kuamini tu kila kitu kinachokuja na mgeni, tukijue kwamba ni kitu salama na kikizuri.
Yes, mtazamaji wa TBC Online, tunaendelea kupata mawili matatu kutoka kwa marasta ambao wao wameamua kukusanyika hapa nje ya uwanja ili waendelee kumuenzi Mheshimiwa aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Na mbele yangu niko na rasta mwingine ambaye yeye pia atuambie anaitwa nani na ametoka wapi na kwa nini yuko hapa, lakini pia atamwenzi vipi rais aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli.
Haya, Mediwe ja. Yeah, kwa majina mimi ni Rasiwile Santaeli Akio, natokea Arusha. Kwa pamoja naweza sema kwamba tutamwenzi kwa mengi, lakini cha kwanza kabisa ni usawa, mshikamano na amani imezidi kutawala. Kuna kipindi cha nyuma kulikuwa kuna matabaka, matajiri walikuwa wanaishi kivyao, maskini walikuwa wanaishi kivyao, lakini kwa sasa sisi sote tuko sawa. Lakini pia amefanya mambo mengi makubwa ambayo yataishi milele na milele. Nikizungumzia hivyo ninamaanisha kwamba miundombinu, ameweka miundombinu mizuri sana, kuanzia miundombinu ya barabara, miundombinu majini, reli ya mwendokasi, treni ya mwendokasi, lakini pia hata angani ametuletea ndege. Mimi nafikiri kwamba ni wakati ambao viongozi watakaoingia madarakani waige mfano wa huyu mpendwa wetu Rais Magufuli. Tutamwenzi kwa mengi, hakika hatuwezi kumsahau.
Mimi kwa jina naitwa Dr. Makoe Henry Kachila, nimetoka Dar es Salaam kuja kuungana na Watanzania kumzika mzee wetu hayati Dr. Magufuli. Kwanza kabisa nitamkumbuka kwa mengi sana. Imani yetu sisi Marastafari pia tunaamini dawa, na yeye pia katika hotuba yake ya mwisho ameweza kutuhimiza Watanzania tusiamini sana dawa za watu wa magharibi, kwa sababu ametuhimiza kuna mfano kama hili janga la corona kuweza kutumia dawa mbadala ambazo ni za asili. Kuna dawa ambayo alitamka Mheshimiwa Rais kwamba kuna Bupigi, kuna Covido, na pia akatuhimiza kwamba kuna uwezekano kabisa tukawa tunajitengenezea sisi wenyewe hizi barakoa, tusiamini barakoa za watu wa magharibi. Kwa hivyo nitamkumbuka kwa mengi sana, na ameacha pengo kubwa ambalo sidhani kama sisi kama Watanzania kuna rais tunaweza tukapata kama huyu. Mimi naweza nikasema kwamba tuna pengo kubwa sana. Tuna pengo kubwa kwa sababu yeye Mheshimiwa Rais alikuwa anafanya vitu kwa vitendo. Alikuwa anaamini vitendo, yani ufanye kitu aone. Na bado ametuachia amani na mshikamano. Ametuambia tusitengane kwa itikadi za vyama, tukawa tumetengana kwa itikadi ya matabaka, makabila. Na ndio maana unatuona sisi Marastafari tuko hapa tumekusanyika katika kikome hiki. Tuna mwenzi kwa yale ambayo ametuachia. Ahimidiwe Jah.
Asante sana. Ya mtazamaji wa TBC Online, sasa na mimi baada ya kusikiliza, mimi na wewe tumejifunza na tumesikiliza mambo mengi sana. Labda na mimi nijibane hapa nishiriki kuota moto, lakini wakati namalizia kuzungumza na kijana ambaye anaweza akawa ni mdogo pia, aniambie kwa nini naye amejumuika hapa. Dogo, hebu sogea hapa. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
John Masalu.
Wewe unaishi wapi?
Naishi hapa Chato.
Kwa nini muda huu uko hapa?
Nimekuja kushiriki hapa ili tuweze kusogeza muda.
Wewe unamfahamu vipi Magufuli kwa upande wa elimu tu?
Ametusaidia sana sisi wanafunzi. Shule zilikuwa mbali, lakini sasa hivi ametusogezea shule karibu. Maana sasa hivi hata walio wanaosomea shule za mbali wanapita hata saa 11 anaenda shuleni kwa sababu kuna mataa barabarani.
Labda una wito gani kwa viongozi ambao wataendelea kuiongoza nchi, ambao wamefanya naye kazi, lakini pia hata wengine ambao watajumuika kufanya kazi katika kuisimamia serikali na kuwatumikia wananchi?
Waende tuna mwenendo ambao alikuwa anaenda nao Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, ili Watanzania waendelee kufurahia uongozi wa awamu hii.
Bwana, huo ni ujumbe kwa viongozi ambao wapo na wataendelea kuwatumikia Watanzania katika kuhakikisha wanaboresha maisha ya Watanzania katika sekta zote za afya, miundombinu, elimu na huduma zingine zote ambazo zinahusu maisha ya Watanzania.